Promover TV, a home of testimonies.
Shalom shalom, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Karibu sana, ni ushuhuda wa saa mwingine mzuri kabisa ambao tunakutana kwa ajili ya ushuhuda. Na leo tuko na mtumishi wa Mungu ambaye ni mtume, kwa kizungu naita apostle. Yeye maarufu sana anafahamika kama Apostle Zizi, lakini jina lake kamili ni Zita Matembo. Sasa huyu mtumishi wa Mungu kwa haraka haraka tu nikwambie ni miongoni mwa watumishi ambao kuzimu ilifanya vita pamoja nao kwa muda mrefu sana. Ni mtumishi ambaye katika ukuaji wake, yale makuzi, alipitia kwenye wakati ambapo bibi yake alikuwa akimpeleka kwa waganga na wakaweka kiapo cha yeye kuwa mganga. Na baada ya kuweka kiapo kile, baadaye akasahau, na alipokuwa mtu mzima akaanza kufanya biashara zake. Alikuwa na biashara ya saluni na baadaye akaibiwa baada ya kuchukua mkopo. Lakini katika hizi harakati za hapa na pale alifunga ndoa na jini ambaye alikuwa kama binadamu. Mambo mengi sana ambayo yalitokea, lakini vipi mpaka leo ameokoka na kuwa mtume kwa ajili ya kueneza injili ya Kristo na kuachana na ule mkataba wa kiganga. Anayo mengi sana ya kutuambia katika ushuhuda wake, na baadaye pia tutakapomaliza shuhuda atakuwa na masomo mengi pia ya kuweza kutufundisha namna gani watu wameweka maagano, wameweka vitu ambavyo vimewafunga kwenye maisha yao, alafu mwisho wa siku wanapoteza kila kitu na inakuwa hasara. Lakini katika mwili wa Kristo tuko na mtumishi wa Mungu ambaye sichelei sana kusema haya maneno, lakini amepambana na ameipambania imani, na leo tunamuona hapa Sengerema akiwa ametokea Dar es Salaam, kaja hapa Sengerema kwa ajili ya mkutano, na sisi Promover TV tukapata fursa ya kuweza kukutana naye. Kama umefuatilia Promover TV, umeona mikutano yake, umeona namna gani anavyohubiri na kuhudumu katika Injili. Kwa leo tunasikiliza ushuhuda wake. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni Pasco Kadushi, PK Shalom ndiye anayesimamia picha pamoja na sauti. Karibu sana.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekella Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people who are thirsty of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +2557 66 637238. Registration name, Eric Mwesiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima, habari ya huduma.
Nzuri kabisa. Huduma ni njema na Mungu ni mwema. Karibu sana.
Amen. Wakati tunamwangalia mtazamaji, mimi natamani ni afahamu majina yako binafsi na mtazamaji mwingine.
Amen.
Nimesema Ziza anaweza kusema ni nani tena, au jina wamezoea sana ni Zizi.
Sasa. Yes.
Ehe, majina yako, alafu tumshukuru Mungu ili tuweze kuanza kipindi chetu.
Amina. Kwa majina naitwa Zita Matembo au maarufu kama Apostle Zizi. Mimi ni mwanzilishi na askofu mkuu wa kanisa la Shofari Ministry International, na makao yetu makuu yako hapa Sengerema, japokuwa mimi ninaishi Dar es Salaam na nimekuja hapa kwa ajili ya mkutano ambao tunaufanyaga kila mwaka, na mwezi huu bahati nzuri sana huduma yetu inatimiza miaka 5.
Hongera sana.
Amina, asante sana.
Amen. Kabla tujaendelea na kupata ushuhuda wako, tuende mbele za Mungu tuweze kualika uwepo wa Roho Mtakatifu na kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu naamini ametupa nafasi ya kuweza kukisikiliza kutoka kwako.
Amina, amina. Basi twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mkuu, wewe ni Bwana wa mabwana, Mfalme, tunakushukuru. Maana kabla haijawa leo kwetu sisi kama wanadamu, tayari kwako ilikwisha kuonekana. Tunakushukuru kwa wakati huu mzuri ambao Bwana umeruhusu hadithi yangu kuwafikia watoto wako wengine ambao pengine wanapita au walipita ama wapo kwenye hali hiyo. Baba, asante kwa ajili ya Promover TV, kwa ajili ya watumishi wako hawa. Asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri, nasi tunakikabidhi mbele zako. Tunaomba Roho Mtakatifu akawe msemaji mkuu, kama ambavyo uliruhusu nipite huko kote kwa ajili ya kuwa barua itakayosomeka kwa wengine, ndivyo ambavyo uwe kiongozi mkuu katika kipindi hiki na ushuhuda huu. Na haribu kila mpango wa adui wa namna yoyote kuweza kufifisha ama kuharibu ushuhuda huu katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi tunapoanza hata tutakapomaliza. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Kabla hujaendelea, nimepata swali hapa.
Ndiyo.
Huduma yako inaitwa Show.
Inaitwa Shofari Ministry International. Labda itakuwa geni kusema shofari. Watu wengi sana wanauliza shofari ni pembe. Unaona ile pembe ambayo wana wa Israeli ama Moses, Musa na Haruni walikuwa wakiipiga kwa ajili ya vita ama kwa ajili ya kitu. Na sasa hivi pia huwa inatumika kule Israeli kwenye sherehe zao zinaitwa Yom Kippur. Waisraeli, Wayahudi bado wanatumia ile pembe, huwa wanaipuliza. Ni pembe kama pembe nafikiri ya nyumbu, inakuwa imejinyonga ndefu hivi. Ile ndio inaitwa shofari. Unaweza ukaita shofa kwa Kiingereza, lakini kwa Kiebrania halisi inaitwa shofari, ama kuna namna fulani pia huwa wanaitamka. Kwa hiyo nilichagua kati ya hayo matatu kuita shofari, kwamba sisi ni ile pembe ambayo inapuliza kuita watu tayari kwa vita. Na moto wetu kwa hii huduma inasema the calling of repentance, ni wito wa toba. Kwa hivyo sisi tunapuliza shofari, ama tuseme kwa lugha ya kisasa tarumbeta, kwa ajili ya kuwaita watu watubu, maana Yesu yu karibu kuja.
Amen. Nitaka nipate ufafanuzi huo. Karibu sana kwa ajili ya kutupa sasa ushuhuda.
Amina. Kama ambavyo tayari nimekwisha kujitambulisha majina yangu, ninayo furaha kukaa mbele zenu wapendwa wasikilizaji wa Promover Radio pamoja na watazamaji wa Promover TV. Nikianza na ushuhuda wangu ni kwamba nilipokuwa mtoto, yani tokea tuseme toka nimezaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa haimwabudu Mungu. Yani ilikuwa ni familia ambayo hatuendi msikitini wala hatuendi kanisani. Ilikuwa ni familia inayoabudu mizimu na uganga. Na mimi nimelelewa na bibi yangu. Sisi tumezaliwa wanne, tulikuwa tumezaliwa watano, sorry. Sasa wakati huo tulikuwa wanne, maana yake mdogo alizaliwa baadaye kabisa, wakati haya yote yameshapita. Kwa hivyo sisi wawili tulibaki na bibi, mimi na kaka yetu wa pekee, na dada zangu wawili walienda kukaa na babu, maanake bibi na babu waliachana. Kwa hiyo wale wawili walienda kukaa huko Nyasa Mbamba Bay, mimi nilibaki Songea mjini pamoja na kaka yangu na bibi yetu. Sisi ni Wangoni, tunatokea Songea mjini, eneo linaitwa Majengo. Sasa bibi yangu alikuwa na tabia moja, yani hata ukiumwa kichwa unapelekwa kwa mganga.
Hata ukiumwa jino unapelekwa kwa mganga. Akiona kitu chochote cha tofauti nyumbani ataenda kwa mganga. Na akisikia mganga yeyote amekuja ni lazima aende. Hiyo hali ilinipelekea na mimi kuona kwamba uganga ni kitu cha kawaida sana. Yaani nikazoea hiyo hali. Na hata nilikuwa nikiumwa nachukuliwa, bibi alikuwa anakaa na vidawadawa vingi, mara atakumiminia dawa hii utakunywa, mara hivi. Lakini pia alikuwa ni mtu anayependa mizimu, kwa hiyo alikuwa anapenda kutambikia mizimu sana. Alikuwa hawezi kufanya kitu chochote pasipo kutambika mizimu, na alikuwa ananifundisha pia. Yaani kwa bibi yangu ni kama mimi ndio nilikuwa chaguo lake la kufundishwa hayo mambo yote ya mizimu, kuanzia kutambikia mizimu na hata dawa. Alikuwa akinichukua ananipeleka mashambani, maporini huko, ananionyesha hii dawa ya mtu akitaka kupata mimba, hii dawa ya mtu mwenye pepo, mwenye jini mbaya, hii dawa ya kuondoa mikosi, mifaraka, dawa za watoto, sijui degedege. Kwa hiyo alikuwa ananifundisha hivyo vyote, japokuwa mimi nilikuwa sivishiki kwa sababu umri wangu ulikuwa bado mdogo. Kutokana na hali hiyo ilipelekea sasa mimi mwenyewe kuanza kuwa na majini, kwa sababu nilikuwa napelekwa kwa waganga tofauti tofauti. Sasa siku moja kulikuwa kunapigwa ngoma za majini. Songea miaka ya nyuma sana kulikuwa kuna ngoma za majini zinaitwa mandilo. Kwa watu wa Songea wanaelewa sana hiyo. Kulikuwa kunapigwa mandilo. Kwa hiyo kulikuwa kuna waganga ambao kila pengine baada ya mwezi au miezi mitatu wanakusanyika waganga wa eneo moja kwa mganga mmoja, alafu inapigwa hiyo ngoma ya mandilo. Na katika hiyo ngoma ya mandilo kunakuwa na watu wanaopungwa kwa ajili ya kukabidhiwa mikoba ya uganga, au kuna majini yanachimbuliwa kwa upya ambayo yalikuwa labda hayaongei ama vyovyote, lakini ndio inakuwa na kusanyiko hilo. Kwa hiyo kunakuwa na waganga mbalimbali. Sasa mtaa tuliokuwa tunakaa kama nyumba ya 8 kulikuwa kuna mganga. Kulikuwa kuna mganga, na sasa siku hiyo walikuwa wanapiga hayo mandilo hayo, mimi nilikuwa niko nyumbani. Na sasa majini yakapanda kichwani mwangu kwa mara ya kwanza kutokea hapo. Yakapanda majini yanacheza zile ngoma. Nikawa nimepagawa hivyo. Kwa hivyo wakaja wakanibeba kunipeleka kwa mganga yule kule ambako kulikuwa kunapigwa ile ngoma. Nilipopelekwa kule, mganga akasema kwamba natakiwa niwe mganga. Yaani mimi natakiwa kuwa mganga. Kwa hivyo kuna majini ya uganga ambayo hayo majini yangu hayakuwa kabila la huyo mganga. Kwa hiyo nilitakiwa nipeleke kwa mganga mwingine ambaye ni kabila la majini. Labda nataka niwaelezee wapendwa watazamaji na wasikilizaji kwamba huwa kuna kabila za majini kama ambavyo kuna kabila za uchawi. Yaani kuna majini ya maeneo fulani na kuna majini ya maeneo mengine. Na kuna uganga, yani kuna mganga anakuwa amepokea mkoba wa uganga kutoka majini ya mkondo fulani. Kwa hiyo ili mimi sasa nifanikiwe majini yangu ya mkondo huo, inatakiwa nipelekwe kwa mganga wa mkondo huo huo, yani wa ukoo huo wa majini. Kwa hiyo yule mganga akasema tutayatuliza hapa, lakini inabidi apelekwe kwa mganga ambaye ukoo wake ni huo wa majini haya alionayo huyu binti. Kumbuka hapo nilikuwa niko darasa la pili. Na wakati wote ninazunguka, hata shule naenda, nilikuwa navalishwa irizi kwenye shingo, na nimekuwa nayo irizi toka nikiwa na miaka 5 naendelea kuwa nayo. Kwa hivyo bibi yangu akanipeleka kwa huyo mganga mwingine. Kuna eneo moja pale Songea mjini linaitwa Ruvuma, ndio nilipelekwa kwa huyo mganga, alikuwa anaitwa Asiatu. Ndio nilipelekwa huko. Nilipopelekwa kwa huyo mganga, akachimbua hayo majini, yakatoka majini karibia 15. Hayo majini 15, kila jini akawa na sharti lake na kile anachokitaka. Lakini yote kwa yote, wote ni waganga, kwa hivyo natakiwa niwe mganga. Kwa hivyo yule mganga akamwambia bibi yangu kwamba kwa sababu huyu bado mdogo, inabidi tuweke agano kwamba akifikisha umri gani ataanza uganga, ili tuwatulize hawa majini. Kumbuka kabla ya haya yote, mimi nilikuwa na tabia ya kuota ndoto nikiwa toka niko mdogo. Nafikiri hiyo ni karama ambayo Mungu alinipatia mbali na majini. Nilikuwa nikiota mtu anakufa, lazima atakufa. Nikiota tukio lolote lile litatokea.
Kwa hivyo yule mganga akamuuliza bibi yangu, je, mjukuu wako ataanza uganga akiwa na umri gani? Bibi yangu akasema kwa kuwa bado mdogo, yuko darasa la pili na nilikuwa na miaka 8. Akasema itabidi mpaka afikishe miaka 20. Bibi yangu akasema, mganga akamwambia bibi yangu kwamba utakumbuka? Akasema eh. Akamwambia mimi nayatuliza tu haya majini, kwa sababu kama utasahau atapata shida sana. Akamwambia mimi nitakumbuka. Kwa hiyo akamwambia kama ndivyo inabidi tuende tukaweke maagano. Bibi yangu akasema sawa. Kwa hivyo mganga akatuagiza chungu pamoja na pesa shilingi 10. Enzi hizo kulikuwa na shilingi 10 ya noti ya kijani. Kwa hiyo bibi yangu akaitafuta ile shilingi 10 na hicho chungu, tukabeba na kitambaa cheusi, chekundu na cheupe. Cheupe na chekundu kwa ajili ya majini wa bahari, cheusi kwa ajili ya majini ya mizimu, mababu. Tukaenda mpaka mlima Matogoro kule Songea. Tukaenda kwenye pango ambako alinifanyia dawa. Siwezi kukumbuka sana mambo yote kwa sababu umri ulikuwa mdogo. Nikaweka kile chungu, nikaweka na ile hela kama sadaka, kwamba jamani wazee, tunawaomba, mtoto huyu ni mdogo, atakuwa mganga sawa, kwa hivyo mtulie, mumngojee mpaka atakapofikisha miaka 20. Tukamaliza, tukatoka. Baada ya hapo maisha yaliendelea, na kweli majini hayakusumbua tena, hayakuwa yanapanda wala hakikutokea kitu chochote kwenye maisha yangu. Na bahati mbaya sana bibi yangu akafariki baadaye nikiwa mtu mzima. Nafikiri bibi yangu alifariki mimi nikiwa na miaka 18 ama 19. Akawa amefariki. Na kuanzia hapo mimi nikawa sifuatilii tena, tulikuwa tushahama Songea, tumehamia Dar es Salaam na mama yangu. Mimi nilihamia Dar es Salaam nilipomaliza darasa 7 mwaka 93. Kwa hiyo bibi yeye alibaki Songea. Kwa hiyo mwaka 98, 99 hivi nafikiri alikuwa amefariki. Baada ya kuwa amefariki, na mama naye alikuwa amefariki, na anko alikuwa amefariki. Yaani kiufupi watu wazima wengi wa karibu yetu walikuwa wamefariki. Na nilikuja kuambiwa baadaye kwamba walifariki kwa sababu kulikuwa na uganga, yani kulikuwa na agano linaitwa kihame. Kule kwetu kuna agano walikuwa wanalifanya wazee wa zamani, kihame. Yaani kama umekosea ama kuna mambo yameenda tofauti ama kwenye familia yenu kuna mtu mmoja amekosea, kuna watu wanaenda kwa majini ya kihame, wakimroga mmoja mnakufa familia nzima. Kwa hiyo sisi watu wazima wote kwenye familia yetu walikufa. Yaani kizazi kile chote cha bibi yangu na watoto wake walikufa, alibaki mama yetu mdogo mmoja tu ambaye niko naye mpaka saizi naishi naye nyumbani. Alipokufa bibi yangu, kwa hiyo tukawa si hatuendi tena Songea kwa sababu hamna mtu aliyebaki kule. Kwa hiyo tukawa hatuendi tena, wala hatuendi hata kufagilia makaburi wala kufanya zile matambiko ambazo bibi yangu alikuwa anazifanya. Sasa tukasahau kabisa mambo hayo, na mimi nilikuwa nimesahau kabisa mambo ya uganga, sijui matambiko nini, nilisahau. Na ahadi yangu ya kwamba nitakuwa mganga pia nilikuwa nimeisahau. Sasa nikawa naendelea nafanya biashara zangu, nilikuwa na maduka na saluni. Siku moja nikawa mwaka 2004, mwaka 2004 nilienda kukopa pesa NMB. Nikakopa, nikapata benki pesa, nikaenda kununua mzigo. Nilikuwa na duka la vipodozi na nilikuwa na saluni. Nikanunua mzigo wa milioni 5 yote ambao nilikuwa nimekopeshwa na benki. Nikaenda nikaweka saluni. Ile siku niliyoweka huo mzigo, siku ya pili yake usiku pakavunjwa, pakaibiwa kila kitu. Kwa bahati nzuri ninaye dada wa saluni ambaye alikuwa anafanya wakati huo na niko naye mpaka saa hizi. Kwa hiyo naye pia ana ushuhuda mzuri juu ya hilo. Tukawa tumeibiwa kila kitu. Nilipofika pale nikakuta vitu vimeibiwa, nilisononeka, lakini nikataka kujua kwa nini. Sasa kumbuka kwamba tulikuwa tuabudu hata wakati wazazi wameshakufa, ni hatuendi kanisani, hatuendi kokote. Mimi nikawa nimeenda kwa mganga kujua aliyeniibia ni nani. Nataka kumjua aliyeniibia ili nimroge, ikiwezekana afe au apate tatizo lolote kutokana na hasara aliyonitia. Kwa hiyo mganga alikuwa maeneo hayo ya Kigogo pale Festini. Nilipoenda kwa yule mganga akasema, yani ile naingia tu kwa mganga, Akanikaribisha kwa heshima. Akasema huyu ni mtu mkubwa sana, ni mtu mzito. Majini sasa ndio yanasema huyu ni mtu mzito sana. Kivipi? Kwamba ana majini makubwa ya uganga ambayo alitakiwa awe mganga siku nyingi. Kwa hivyo mganga akasema kwamba hata kuibiwa kwangu sosi yake ilikuwa ni mimi kuwapuuzia wale majini, yani kupuuzia lile agano ama lile yale makubaliano tuliowekeana kwenye lile pango kwamba nitakuwa mganga baada ya miaka 20. Na hapo nilikuwa na miaka kama 23, 24 nafikiri. Kwa hiyo nilikuwa nimepitisha muda wa agano. Ndio akaniambia sababu ni hiyo. Ndio na mimi nikakumbuka sasa, kumbe kule akasema kwa hiyo ikabidi yaitwe majini yangu. Yakapanda, yakasema ni kweli sisi ndio tumefanya vitu vikaibiwa. Sio kwa sababu gani? Kwa sababu ulituahidi utakuwa mganga na haujawa mganga mpaka saizi. Sisi tunataka muda wetu wa kutumika umefika, tunataka kuwa waganga. Kwa hiyo nikaambiwa ili mambo yaende sawa sawa nianze kufuata masharti yao wale majini. Sharti la kwanza, niwe mganga. Sharti la pili, kila jini awe na pete yake ya dhahabu, tena sio pete tu. Kwa hivyo wakasema kwamba natakiwa nipokee uganga wa aina mbili. Uganga wa mkoba wa bahari, wa majini wa bahari, na mganga wa mkoba wa majini ya mizimu ya mababu ya milimani kule ambako tuliweka maagano. Sasa mimi nikasema mbona kule hamna mtu Songea na bibi amekufa, yani watu wazima karibia wote kwenye familia yetu wameshakufa, sasa tutafanyaje? Kwa hivyo nikaambiwa kwamba lazima nianze kwanza na huu sasa, alafu tutaona namna gani tutaenda kumtafuta yule mganga Asiatu kule Songea, alafu ndio tuendelee na zoezi la kuchukua mkoba wa uganga wa mizimu wa mababu. Kwa hivyo nikafanyiwa chano ya majini ya kukabidhiwa uganga pamoja na zile pete. Nikaagizwa ninunue msaafu, mswala mdogo, tasbihi, zafarani. Zafarani kwa wasiojua ni ile rangi ya kuandikia makombe na tarasimu. Kama mmeshawahi kuona waganga huwa wanaandika na wino mwekundu. Kuna wengine inatokea, kuna maeneo unaweza ukaandika lakini na damu, inategemea na aina gani ya dawa unafanya. Lakini mara nyingi makombe ambayo yanaandikwa ya kunywa, kuoga na dawa tu ndogo ndogo tunatumia zafarani ambayo ni ile rangi nyekundu, ambayo ile rangi inatumika hata kwa ice cream. Ile rangi ni maalum kwa chakula, lakini kwa kutumia vinywaji na nini kutengenezea, lakini wenyewe wameitumia kwa aina hiyo. Sasa nikavikabidhi pamoja na pete ya dhahabu, zilikuwa tatu. Pete ya kwanza ilikuwa ina kito cheupe. Kito ni jiwe, kwa wale wasiojua, kuna pete zinakuwa na jiwe jiwe kama zile pete za uchumba. Kwa hiyo kuna moja ilikuwa ina rangi nyeupe, kuna moja ilikuwa na rangi ya light blue, na kuna moja ilikuwa na rangi nyekundu. Nyeupe pamoja na nyekundu ni za jini Maimuna, Subiani, Bedui na wengineo majini wa bahari. Alafu ile nyingine ndio ilikuwa ya mababu sasa, wazee, wakuu, wakulungwa. Kwa hivyo nikavipeleka pale kwa mganga, tukafanya chano. Nikakabidhiwa ule uganga usiku kucha, nikakabidhiwa ule uganga mpaka asubuhi. Sherehe zikafanyika pale za kijini. Jini mmoja mmoja alikuwa anaitwa, anapewa chakula anachohitaji. Waliandaa vyakula mbalimbali, siwezi kukumbuka vyote. Vikawa vinawekwa pale, wanapeana, wanasema, na kila jini anapewa na nguo yake. Nilisahau kuna kanzu pia, nilikuwa na kanzu nyekundu, kanzu nyeusi na kanzu nyeupe. Lakini pia kulikuwa na vitambaa pia, kulikuwa na vilemba pia ambavyo nilikabidhiwa siku hiyo, na vitu vyote vya kiganga. Kuanzia hapo nikaanza rasmi kuwa mganga sasa. Na nikaanza kuwa natibia ndugu zangu karibu karibu hapo, wakija na watibia. Hata kuna dada yangu ambaye ni mchungaji wa Shofar Ministry hapa Sengerema na ni askofu wa kanda ya Ziwa, Yeye alikuwa anapenda jina langu moja linaitwa Babu Msabia, alikuwa hawezi kufanya chochote bila kumuita huyo. Lakini kulikuwa kuna bedui alikuwa mkali sana, ambaye yeye ndo alikuwa anafanyika kama mlinzi wa familia. Kwa hiyo hata familia yangu ilikuwa mtu yeyote akikosea kitu chochote, huyo bedui anamtokea na kumwadhibu juu kwa juu. Kwa mfano, nilikuwa na mama yetu mdogo, alikuwa na tabia ya kupotea potea, yani anapenda kuishi maisha ya peke yake tofauti tofauti, lakini kutokana na yale maagano pia alikuwa anamsumbua kiukoo. Kwa hiyo siku nyingine wanaenda wanampiga, wanamvunja mguu ama wanamweka jeraha lolote, alafu anarudi nyumbani. Na wakishamfanyia kitu chochote kule, wale majini wanapanda tena kwangu, wanasema, wanaiambia familia kwamba tumempiga mtu fulani, aidha tumemvunja mguu ama tumemtia jeraha, baada ya siku kadhaa atarudi, na kweli atarudi. Na akirudi anamwambia tulikufanyia kitu fulani mahali fulani, na anasema ni kweli, ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo wakawa wanamuogopa sana huyo bedui, akawa kama ndio baba yetu sasa, kwamba yeye akisema anachosema ndio mwisho na lazima tukifate. Nikaendelea na ule uganga. Baadaye nikawa nimepata mwanaume ambaye nilikuwa naishi naye, akajitambulisha kwenye familia yetu. Yule mwanaume alikuwa kwao ni mganga, na yeye anaitwa Robert. Alikuwa kwao ni mganga, mtu wa Sumbawanga huko. Mimi nilikuwa sijajua. Baadaye akaniambia, we una uganga na mimi nina uganga, kwa nini tusishirikiane? Kwa sababu hiyo wakati baadaye nilikuja niliacha, nilikuwa siendelei sana, nisitaki mambo ya kutafuta mpaka watu nini, nilikuwa tu nikifanya uganga mradi nimewaridhisha yale majini, nilikuwa naendelea na biashara. Alafu unataka tu nikwambie kwamba kufikia umri huo kidogo nilikuwa sipendi sana, yani naonaje mimi ni msichana mrembo mzuri na kwaje mganga? Alafu wale majini wana masharti, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, na vitu ambavyo mimi nilikuwa sivipendi. Kwa hiyo nikawa sitaki kuwazingatia sana mpaka nilipokutana na huyu. Baadaye nilikuja kugundua kwamba hata kukutana na mwanaume huyu ilikuwa ni mpango wao wao wenyewe, kwa sababu wananitafuta katika hali ya kwamba ni lazima niwe vile ambavyo wao wanataka niwe. Kwa hiyo huyu Robert akaniambia twende tufanye uganga pamoja. Unaona? Akasema mbona wewe unaukataa uganga? Uganga ni kitu kizuri, mbona sisi tunaufanya? Kuna njia nyingi za kufanya uganga, hadi kupiga hela, unaweza kupiga hela kwa kutumia huu uganga. Unaona? Kwa hiyo akaniambia nitakufundisha. Kwa hiyo nikawa nakaa na Robert, akaanza kunifundisha uganga. Sasa yeye kwake ulikuwa sio uganga wa kweli, ulikuwa uganga wa kitapeli ambao ulinifanya mimi sasa nikaacha hata ule wa ukweli kabisa, kwa sababu nikawa nanogewa na huu sasa wa kupiga hela. Akanifundisha namna ambavyo unafanywa, na nitawaelezea kwa sababu nilishasema lazima nitasimulia ili ulimwengu ujue na watu wengine wapate kusaidika pale popote ambapo labda ulitaka kupigwa hela ama unafikiria ama uliwahi, ujue inakuwaje. Yeye alikuwa sasa, tulitafuta kilinge, tukatafuta ofisi, tukaanza kuweka pale vitu. Kumbuka sijaenda kuchukua ule uganga wa mizimu, nilikuwa sijaenda kufata. Tukaweka vitu pale ofisini, akaniambia sasa wewe utakuwa unakaa hapo kama mganga. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna magazeti, tukawa tunatoa matangazo kwenye magazeti kwa majina ya majini. Kwa mfano nasema jini Msabia, kwa hiyo natoa tangazo kwamba mimi ni mganga Babu Msabia au Bibi Msabia, kutokana na jini ambalo linatibu. Kwa hiyo nilikuwa natoa matangazo kwenye magazeti wakati ule Kasheshe, magazeti kwa inaitwa Kasheshe, gazeti la Sani, Kiu, Ijumaa, magazeti ya kama hayo. Na nimejaribu tu kuwakumbusha majina magazeti ya zamani. Tunatangaza pale, naweka na namba za simu, watu wanakuja. Wakifika wenye matatizo mbalimbali, kwa kuwa mimi ni mganga wa ukweli sasa, naoneshwa jinsi ya kuwatibu na watibu. Lakini hapo hapo na yule bwana naye anafanya ule wa nini? Wa kitapeli. Inakuwaje uganga wa kitapeli? Uganga wa kitapeli, mganga anapokuita kwenye kilinge chake cha uganga, anakuambia mnatakiwa uongee na mababu na mizimu. Wanachokifanya, kuna ungo ambao umewekwa tunguli. Tunguli ni vibuyu vile vya kila aina, unakuwa umewekwa pale. Katika tunguli moja inakuwa ina shimo, haiko sealed, ina uwazi kule chini ya tunguli. Sasa Ile tunguli na katikati ya ule ungo pia kunakuwa kuna tobo. Kwa ile tunguli inawekwa kwenye ule ungo. Na hata kama ule ungo haujatobolewa, tuseme ile tunguli haijatobolewa, kwa sababu anaweza akakupatia ile tunguli ukaipuliza na ukasemea maneno unayoyataka na ukaona kabisa ina dawa, alafu itafunguliwa itawekwa wazi. Sasa kuna mawili, either atairudisha ile ambayo ni nzima, au itategemea sasa, au ataweka ile ambayo ina tobo. Katikati ya ule ungo kunakuwa kuna tobo ambalo limepitishwa mpira wa kumwagilia maji ule, nadhani mnaufahamu. So ule mpira utawekwa kutoka pale kwenda, kama ni chumba ambacho kina kitanda chini ya kitanda, au kama ni chumba cha pili pia inawezekana hata kwenda chumba cha pili ambako kunakuwa na mtu mwingine amekaa. Watakachokifanya, akifika pale watakwambia tuchome udi, utachoma udi, mtaita yale majini na mizimu. Wakati mtaita yale majini na mizimu, watakwambia sema maneno haya, utasema, labda piga makofi, utapiga, labda imba nyimbo. Sasa hiyo inatokana na swaga za mganga tu, anataka akuvutie vipi au akutishe vipi. Baada ya hapo majini yataanza kupanda, yataongea kwenye kile kibuyu ambacho we ulipewa ukinenee ama ukinuizie. Yataanza kuongea, yatakutaja kwa jina, yatakutaja kwa matatizo uliyokuwa nayo. Kumbuka wewe umemwelezea matatizo yako pengine mganga, lakini mara nyingi kwenye ishu hii ya uganga wa kitapeli kunakuwa na mtu tayari ameshakuseti, anakujua. Kunakuwa uko mtaani ama ndugu yako, rafiki yako ambaye yuko kwenye kundi la wale wapigaji. Kwa hiyo anajua historia yako yote, anajua background yako. Au inawezekana ulienda kwa mganga mwingine. Sasa yule mganga yeye hataki kuonekana kama mpigaji, atakutibia akupe dawa, lakini amesha kuchukua maelezo. Alafu yeye atapeleka maelezo kwa mganga ambaye ni mpigaji. Sio, unanielewa? Yakishafika maelezo kwa mganga ambaye ni mpigaji, kuna namna itatengenezwa ya wewe aidha kwa dawa kukuvuta kwa huyu mganga, au kuna namna nyingine wanafanya kwa yule yule mganga ulikoenda ambaye alikuwa amekutibia labda kweli ama hajakupiga, kutakuwa na mteja mwingine ambaye alipandikizwa. Yule mteja atakwambia kwamba mimi nimempata mganga mwingine mzuri, twende kwa huyu, huyu anajaribu lakini kuna huyu. Sasa kwa sababu wewe ni mshirikina na unataka mambo yako yaende na unaona kweli huku umeenda hajafanikiwa na umekutana na mtu anakuhakikishia kuna mganga mwingine, utatoka na yule, utaenda kwa huyu ambaye wameshampanga, au utarogwa na utaenda kwa huyu ambaye tayari wameshampanga ili wakupige hela. Kwa utakapofika pale maelezo yako yote utayakuta pale, na kwa hali yoyote utakapokutana na maelezo yako, hata mimi mwenyewe lazima tu ningeamini, si ndio eh? Lazima utaamini ni kweli, kwa sababu utaambiwa kila, na utatajiwa na kwamba ulishawahi kwenda na kwa huyo mganga mwingine, na utatajiwa kama ni waganga watatu. Kuna mara nyingine unaweza kwenda hata waganga watatu au wote hawakupigi hela, wanakupitisha kote huko ili wakuja kukuaminisha huku mwishoni ili upigwe hela. Kwa hivyo utakuja pale, watakuelezea tayari kitakachofanyika. Wataanza kukutoa kwenye mada. Ulienda pale una tatizo la mtoto ama una tatizo la mume, mapenzi ama chochote, watakutoa kwenye mada na kukupeleka kwenye mada za utajiri. Yaani utaambiwa kwamba sasa kwa nini uhangaike wakati unaweza ukapata pesa zako mwenyewe na ukawa na mtu unayemtaka na hivi ukasafiri nje. Watakuvuta kwa namna hiyo. Kwa hivyo na wewe utaanza kuingia sasa. Hapo utaingia either kwa dawa ama kwa upumbavu tu, kwa kuhadaiwa kawaida. Hayo mawili huwa yanafanyika yote. Ukionekana mgumu mgumu pale unapuliziwa kitu, unatulia mwenyewe, unaanza kusikiliza maelekezo. Kwa hiyo mganga atakwambia kwamba nyota yako iliibiwa na hivi na hivi na hivi na hivi, mbona naona nyota yako hapa, mbona naona hela nyingi, mbona naona vipi? Sasa kama ulijieleza maelezo huko nyuma biashara, atakwambia mbona hela zako zinachukuliwa na mtu fulani, tunataka kuzivuta, tunataka kuzivuta zile pesa zako zote. Sasa wataanza na wewe, wanakuangalia mazingira yako kwanza, una shilingi ngapi, unaweza ukapata shilingi ngapi. Ukiona unapendeza pendeza, unaonekana una pesa, kwa sababu pesa inaonekana kwa muonekano, si unajua eh? Kwa hiyo anakuambia kwanza labda kalete 100,000 ili tuweze kuzivuta hela zako zote. Utakapoleta 100,000 siku nyingine watazivuta. Katika kuzivuta watakwambia labda aidha kuna mambo mawili, kama mpo ndani ya chumba watakwambia toka nje kanunue udi, au Watakufunika nguo, unaona. Alafu kutaletwa chombo pale, chochote kile kinachotumika na mganga, akiamua ungo, akiamua kapo, akiamua sanduku la mbao, akiamua debe, akiamua sanduku yale yanatumika na watoto ya shule, ama begi la kawaida. Litakapoletwa pale, utaambiwa uweke zile hela ulizoziweka, ulizokuja nazo. Utakapoziweka kuna namna utakayofanyiwa tena ili wao wapate muda. Alafu lile begi litaonekana limejaa pesa nyingi sana, nyingi mno, nyingi sana. Na alafu utafunuliwa pale ama utaingizwa ndani, sasa utaoneshwa zile hela. Ukishaoneshwa watakuuliza hizi zinaweza zikafika shilingi ngapi, kwa sababu inaonekana umezoea hela wewe, unajua mfanyabiashara na nini. Utakadiria pale makadirio kwamba labda hizi hapa milioni 20. Kama chombo kikubwa watakwambia hapana, hizi ni milioni 100 ama milioni 50 ama 200, inategemea. Kwa hiyo watakwambia hizi ndio pesa zako ambazo huu muda wote uliokuwa unateseka, pesa ndio hizi sasa tumezileta sisi mababu zako. Na labda hapa pia nifafanue vizuri kwa sababu nina lengo la kusaidia. Huwa pia wanauliza kabila, wewe ni kabila gani? Kwa hivyo kwa mfano mimi ndio sasa nakwenda kwa huyo mganga, mimi ni Mngoni ama mimi ni Makonde. Kwa hiyo mzimu utakaoitwa pale ni wa Kimakonde ama wa Kingoni ama wa Kisukuma, inategemea na kabila lako. Na kwa sababu tayari maelezo yako yako kule kuanzia mababu zako na mabibi, ule mzimu utakuita pengine kwa jina la bibi yako ama utajitambulisha wenyewe kwa jina la bibi yako au la babu yako kwa lugha chenu. Kama hujui, kutakuwa na mtu mwingine wa kutafsiri. Wana mambo mengi sana. Kwa hivyo zile pesa zikishaoneshwa pale, utaambiwa hizi pesa ni zako, unatakiwa uje uzichukue siku fulani. Hiyo siku uje na begi, labda uje na kitambaa cheupe, uje na kufuli, au kufuli utalikuta hapa, ama uje na kufuli. Kwa hivyo watakwambia tena hiyo siku inabidi uje. Sasa si ushatoa 100,000, watakwambia labda 500,000 au milioni, unakuja nayo. Na kabla ya kukuruhusu kutoka, watakuruhusu uchukue hela noti mle ndani, ili kwamba wewe uweze kuamini kwamba zile ni pesa kweli. Mara nyingi sana huwa kunajazwa manguo na magazeti na pesa zile ulizoleta wewe na nyingine. Saa nyingine zile ulizoleta zinaweza zikabaki vile vile zikiwa zimefungwa, ili ujue kwamba ni pesa zako sio zile. Kwa hiyo za kwao ndio zinatandazwa mle, wanaita katoo. Kwa hiyo tunaweka katoo pale. Na mara nyingine huwa wana, kama zimewekwa kwenye vibunda, kuna makaratasi fulani hivi ya stationery yale malimu yale ya rangi ya pinki yanafanana na noti za shilingi 10,000. Wanaweza kuchukua yale malimu ya pinki wakayakata usawa wa shilingi 10,000, alafu juu ndio kutawekwa 10,000 moja na chini 10,000 na moja, 10,000 moja pia kutafungwa na rubber band. Kwa hiyo itakapokuwa inatolewa lile bandari la pesa, wewe utaona kama ni pesa kwa sababu kuna pinki huko pembeni. Kwa hiyo utaambiwa chukua hela moja, utaenda kununua kitu chochote utumie, na wewe utaenda kutumia, utaona kwamba kumbe ni pesa. Unaona, utaona ni pesa kabisa kwa sababu umeweza kuzitumia. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Kwa utakaporudi mara ya pili, utaleta hela nyingine, alafu watakupea ule mzigo uende nao nyumbani kwenye begi lako sasa wewe mwenyewe. Watakupangia, lakini mara nyingi hawaweki kitu. Ukiondoka utaona begi ni jepesi, majini watakwambia hizi pesa zitaruka, zitaingia mle, utaenda nazo kwa sababu hamna kitu wanachokuwekea. Na mara nyingi wanajitahidi sana kuepuka ushahidi wa kuonesha kwamba kulikuwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo watakupa begi tupu, utaenda nalo nyumbani. Watakwambia ulifungue lile begi pale nyumbani kwa muda watakao kuambia, alafu watakwambia uweke pesa sasa kiwango kingine kubwa zaidi ya ile. Kwa mfano ameona wewe ni mwepesi mwepesi unatoa haraka, watakwambia sasa milioni 10 ama milioni 20. Na sasa kwa sababu wewe unajua kwamba hizi pesa zinawekwa tu hapa hapa ndani kwangu, haina shida, utaziweka, utazitafuta hata kama ni za kukodi, za kuazima, za kukopa utaweka. Na wanasisitiza hata kama ni kukopa, kuna watu wao wanauza vitu, unaziweka pale. Ukishaziweka watakwambia funga na kufuli, watakwambia uzifunge. Ukishafunga kufuli, siku nyingine tena watakwambia sasa uende kule mzimuni, kama zilikuwa zinafanyika hiyo kazi nje, au kama ni gesi ama ni kilingeni, watakwambia urudi pale tena. Utakapoenda pale watakwambia ulete ile funguo, utawapa, itabaki pale. Itakapobaki pale, wao either watakwenda kuchonga funguo au watakwenda kununua kufuli inayofanana na hiyo kulingana na funguo zinavyoonekana.
Kwa hiyo kutakuwa na funguo mbili pale. Kwa hiyo watakapokuambia hivyo utatoka sasa wewe. Either wakwambie urudi nayo nyumbani au watakwambia ulete mzigo hapa siku ya kufungua. Kumbuka umeweka milioni 20 pale ndani au 10. Watakwambia ulete hapa tuje tuufungue. Kwa hiyo utakapokuja nao pale kuufungua, watakwambia uingize ule ufunguo, lakini watakuwa wameshakubadilishia, wamekupa ule ufeki mwingine tofauti na ule. Au utakuwa umefungua kufuli umeacha wazi. Dakika hiyo hiyo wao watakupa tena kufuli ile ile, lakini kumbe sio ile, wanakupa feki. Wanakuambia funga. Alafu akishafunga kutapigwa dua pale za uongo na kweli, alafu ufungue. Utakapofungua itakuwa haiwezekani kwa sababu kufuli ishafungwa tofauti na ile. Itakapokuwa haiwezekani watakwambia kwamba mizimu imegoma kufungua leo. Kwa hiyo huu mzigo inabidi uache hapa. Au hata kama ukienda nao. Kwa hiyo kitakachofanyika, utaambiwa ufanye kitu chochote cha kukufanya utoke mazingira yale, wao watafungua, watatoa zile milioni 20, 10, 30, 40, 5 ulizoziweka, wanakuibia hapo. Alafu watafunga tena na wewe utaamini kwamba mbona alitoa hazifunguki. Na isitoshe funguo unazo wewe mwenyewe, wakati wanafungua wale na funguo mwingine, funguo unazo mwenyewe. Watakapoomba dua, watafungua tena, utaona inafunguka, watakwambia nenda nayo tena nyumbani. Au kuna sababu watakupa tu utakayoacha. Kwa hiyo mchezo utaendelea kukupiga hela kwa staili hiyo mpaka siku either umestuka au wenyewe wameona vibaya, wanakukimbia, wanahama na kilinge, wanazima na simu. Miaka ile kulikuwa hamnaga mambo ya kusajili line. Mtu anavunja line anaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo tulifanya huo uganga wa namna hiyo. Sasa ikafika mahali wale majini wangu sasa mimi nishawaacha, sitaki tena, maana naona huku napata hela kwenye uganga huu wa uongo. Wakakasirika tena. Walipokasirika kilichotendeka, tukaachanishwa na huyu. Tukaachanishwa. Nakumbuka mimi nimewahi kupata kesi ya hali hiyo ya utapeli, nilishawahi kulazwa Buguruni polisi, na nimewahi kwenda Stakishari polisi, na nimewahi kupelekwa mahakamani kwa kesi ya namna hiyo. Lakini Mungu ambaye alijua aliweka utumishi ndani yangu aliendelea kunipigania. Sijisifu, bali ninamtukuza Mungu na kumwaibisha shetani. Ninasimulia ili watu wengine waweze kujua na kuweza kuacha na kujua kwamba uovu hauna malipo zaidi ya hukumu hapa duniani, lakini pia mbinguni. Maana imeandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Maana hakuna namna ambavyo unaweza ukapata uzima wa milele kama hauna Yesu Kristo. Maana imeandikwa, hakuna jina jingine litupasalo kwalo kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Tukawa tumetengana na huyu bwana, na kilichotenganisha ni hiyo kesi. Hiyo hiyo kesi ndio ilitutenganisha na huyo bwana. Tukawa tumeachana, na mimi nikaachana na hizo mambo kabisa, nikawa nimeachana. Baadaye majini yakaanza kupamba moto tena. Sasa nikawa tunayaridhisha kwa kununua hivi, na wakati huo pete zikawa zimeibiwa zile. Wakadai tena hizo pete, nikawa nimezichukua zile pete, nimenunua pete nyingine. Baada hapo mimi nilitoka nikaenda Zanzibar. Zanzibar nikawa naenda mahotelini sasa. Na danga kwa wazungu huko. Hivi na hivi, majini siyataki hapo. Siyataki kabisa, yani nishakuwa tu mtu mwingine tena. Nikiwa nazunguka huku na huku, lakini ndani yangu kuna kitu kinaniambia kwamba mimi si mtu wa kawaida. Kuna sauti inaniambia sitakiwi kuwa hivyo nilivyo. Na labda sikutoa ufafanuzi huko mwanzoni kwamba nimetokea kwenye familia ya kimaskini sana. Nafikiri pia hiyo hali ya kuamini sana mizimu ilifanya watu wasikumbuke vitu vingine kama kazi, walikuwa wanaamini sana mizimu. Kwa tulikuwa maskini mno. Kwanza mamangu mzazi alikuwa ni muuza baa. Bibi yangu ndo huyo mshirikina. Baba nilikuwa simjui huo wakati, simjui ila sijawahi kumuona. Kwa wakati wa kwenda kuzunguka kwenye mambo ya kikahaba, pale tulipokuwa tunakaa pale Zanzibar pale kwenye hiyo hoteli, siku moja nasikia sauti kwamba kwa nini niishi maisha ya namna hii? Mimi sio mtu huyo.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya ili nipate hela za kusoma, kwa sababu mimi sikuwa nimewahi kusoma, nimeishia darasa la 7.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US dola 3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa. Ninaliita jina la Yesu hapa. Ninaiachilia nguvu ya uzima.
Promover TV, a home of testimonies.